Ni lini sasa halmashauri itapeleka fedha hizo? Kwani mpaka sasa wananchi wameshajenga boma na sisi ofisi ya kata tayari tumeshanunua mabati 86 pamoja na mbao za kuwezekea ile nyumba. Asante.
Nyumba ya zahanati ya mganga wa zahanati Kitelela imetengewa bajeti toka 2011. Toka 2011 ikaanza kujengwa, bado kumaliziwa. 2020 ikatengewa bajeti, wakasema itamalizwa yote, tukapata milioni 10. Toka hapo mpaka saa hizi ninapoongea ile nyumba haijamaliziwa mpaka leo. Ni lini itamalizwa hiyo nyumba ya mganga kituo cha Kitelela?
Tulijadili sana ishu ya miradi viporo na inayoendelea. Kama mnanikumbuka vizuri, tulisema mstahiki meya na katibu Mheshimiwa Maboje aorodheshe miradi ile ambayo, kwa sababu hapa kila mheshimiwa atasimama atasema mradi huu, mradi huu ni sawa, ni staili yao, lakini tulikubaliana kwenye kikao cha chama kwamba tuainishe miradi yote ambayo iko kwenye budget, cha msingi hiyo kwenye budget ambayo tunahitaji kuifanyia kazi kwenye kota hii. Na kama mnakumbuka vizuri, tulitumia neno moja kwamba vipaumbele, kwa sababu tukiainisha hivi tunajifanya sitaki, nilisema kama kwenye kikao kile, sitaki hii huu mzigo aubebe mchumi. Natamani huu mzigo tuubebe sisi baraza wenyewe kwa kutumia viongozi wetu hawa wawili, tuchambue. Na mstahiki aliongea neno moja siku ile, kama mnalikumbuka, alisema kuna maeneo yatalazimika kwenda kujionea, ili kama tuna milioni 500 au tuna bilioni 1 tunaipeleka kwenye miradi, basi vipaumbele viwe assessed kutokana na sisi wenyewe waheshimiwa madiwani.
Kuna changamoto moja ambayo sasa mimi nimeiona kwenye kata yangu na zingine yawezekana. Kuna vikundi vimepata pesa yetu ya mikopo, vijana na wakina mama na walemavu, sasa miaka 5, 4, 3 hawajaweza kurejesha kabisa. Jiji la Dodoma tumejipanga vipi sasa kwenda kukomboa na kurejesha mikopo yote iliyochukuliwa miaka 5, miaka 3, miaka 4 kwa wepesi wa haraka ili watu wengine waweze kukopa?
Tunaelewa anachokisema Mheshimiwa Mayala. Katika kipindi kifupi tuna mkuu wa idara, sijui yupo hapa au atakuwa kwenye kazi maalum. Katika kipindi kifupi tumepata afisa maendeleo ya jamii aliyotokea Singida kama afisa uchaguzi, kwa kutumia timu yake na mbinu zake zisizovunja kanuni ameweza kutukusanyia milioni 930. Nini maana ya hii? Maana yake kumbe kuna mbinu nzuri na zisizovunja kanuni. Tunakwenda kukopesha bilioni 1.4 wiki inayokuja, lakini milioni 980 ni marejesho tuliokusanya kipindi hiki kifupi. Kwa hiyo tunaweza.
Lengo letu kubwa liwe kuwaletea wananchi wetu maendeleo, lakini itafanikiwa hivi iwapo tutaheshimiana kwamba kila mheshimiwa diwani, kila mtu aliyepo hapa ana haki sawa kama walio wengine. Kwa hiyo tuheshimu mawazo yake, ndipo tutapata nafasi ya kuyatafakari. Kubwa zaidi niwaombeni, tangu lini miguu ikashindana, mguu wa kulia na kushoto inashindana? Ina utaratibu. Mguu wa kushoto wewe unapiga upande huu, mguu wa kulia piga upande huu, lakini anatufikisha mbali. Pale tunapotofautiana katika uelekeo, iwe kwa ajili ya kutufikisha mbali zaidi. Niwashukuru watu wote ambao wametusifu kama viongozi kwa mambo tuliyofanya, lakini niwashukuru zaidi mara mbili mara tano wale waliotukosoa, kwa sababu na wao wanasema usibweteke na hayo unayoona mazuri, na hili nalo ulichukua hapa. Tutakuwa tayari katika kamati ya fedha, tuwepo hapa tuonyeshe ushirikiano wenzetu, lakini rai yangu ile ile, michango mingi huenda isingepaswa kusubiri mikutano ya robo robo robo. Matokeo yake tunafika mahali ambapo tuweze kuhudumia.